Chitab Kalenjin, tesetai tetutietab hashtag nenetesetai ak kemite kebeberta notok nebo Talent Central. Ko yekamwaun eng tai, ko eng betutab rani kemite ak Tsunami Baby. Tsunami Baby inendet ko Mr. Love Songs, yani tienwogik chotok chebo chomiet, ako because kicelebraten eng betutab rani Valentine's Day, ko kokilechigei lazima tulete msanii anaimba nyimbo za mapenzi ili yeitesetai iboiboenchini Valentine's neng'ung'et eng betutab rani ak chamaneng'ung. Ngot ko maobe maimut maobe out rani, ameche kityo itunen kityo Kass TV ak ikas kityo ole wendi tai ng'alekab chomiet, tienwogik chebo Tsunami. I'm telling you, hey, love is in the air. Ak ameche alechok by the happy Valentine's. Ngot ko metindoi chi, kama hukukuwa na mpoa, usijali. Next year pia lazima tutakuwa na wapoa. We usikuwe na shaka. Ako cham amwae ane ale ma lazima mpoa wako akuwe ni mpoa. Labda akot your mom anaweza kuwa Valentine's Day wako, your dad, your siblings, your children, they can be your Valentine. So usikae useme mimi sikupata flower ama mimi sijapata chocolate, so siwezi celebrate the day of love. No. Anyone anaweza kuwa Valentine's wako, as long as ni mtu ako intentional kwako, anakupenda, anakushow love, that's someone unaweza celebrate naye nini? Valentine's. Of course, ane kwamwa ale mafans wangu ndio Valentine's wangu. So happy Valentine's, my love. I love you so much, my fans. Mumesimama na mimi na nitaendelea kuwapenda, nitawapenda, nitawapenda. Kila mtu flower, ni vile niliacha flower yangu, kumbe ningeleta hapa. Siakona flower akabarwak chamet, but of course inside me, onai kityo kole achama kabisa na appreciate. Thank you for the support. Ongetestai kesupportenge, ongesupporten wasanii na tuendelee tu kujijenga na kujiadvise and we will grow together. So happy Valentine's, my fans, nawapenda sana. So of course, ko yekamwaiwak eng tai, ko eng betutab rani ketindoi wasanii wawili, kitindoi Tsunami Baby ak ketindoi kora Flex CBT. Icheket ko wasanii chetieni tienwogikab love, ako kimeche kenai their story as we celebrate this Valentine's Day. Kora ameche abwatun ale eng betutab rani kekoitoi rabisiek eng mafans chechoket eng urerietab box. Itinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings. Ne neyai sibelchigei rabisiechu? Ichile *292#, *292# kokonin five boxes. Boxisiechu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Imagine being the month of love, ko kwalechi box, please, otes kaitetab rabisiek. Ameche mafans chechuket eng betutab rani wapate kitu. So kokites from 300,000 Kenya shillings to 400,000 Kenya shillings. Imuchi ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings. Another thing, kitindoi 14 winners chotok chebo 400,000 Kenya shillings eng betutab rani. So lazima watu 14 leo waomoke na 400K. Another thing, komite bonus guarantee chebo 60,000 Kenya shillings, chotok ko chebo Valentine's Day giveaway from Box. Ako the first 5,000 people kolewen box number 4 five times. So ichile *292# ak ilewen box number 4 five times. Ngeku among the first 5,000 people, automatically ibelchinigei 60,000 Kenya shillings. Haya, box number 5 kora komite bonus guarantee chebo 50,000 Kenya shillings. Ne neyai sibelchigei this 50K chemite eng box number 5? Ileweni box number 5 five times within 2 minutes. So lazima iegu very fast sibelchigei ne? Ibelchigei 50K chemite eng box number 5, ako lazima ilewen five times. So that makes it easy for you. Siri nebo urerioni ko iureren konyil chechang. Siri number 2 ko iegu very fast. Now imagine box number 4 komite 60,000, lazima ilewen five times. Box number 5 komite 50,000, lazima ilewen five times. Now box number 1 to box number 3, ko that means mite 400,000 between the first three boxes. So ni wewe tu mwenyewe ucheze game yako vizuri na easily utaomoka na 400K yako. Ak ibwat ile eng betutab rani lazima kenyoru 14 people chebendi kobelchingei ne 400,000 Kenya shillings. So far so good, naona tumepata winners six people already washaomoka na 400K. So 6 minus 14, hesabu ni yenyu, seven people. Seven, bado seven, eight people che ko suppose kobelchigei 400K. So chil kityo *292# ak ilewen your lucky box. Ngimeche 60K chebo Valentine's giveaway komiten box number 4, lewen five times. Ko ngimeche 50K normal bonus guarantee komiten box number 5, lazima ilewen five times within 2 minutes. So bahati ni kwako, ak inai ile rani ko kakites kaitetab rabisiek chekikikon chebo show nebo Ne Netesetai. That means biik chechang eng betutab rani kobendi kobelchingei rabisiek. So ngot ko tomo ichezan, ngot ko tomo ibelchigei, this is the time for you. Ameche ichil sai *292#.
*292# ak ilewen lucky box uomoke na do. So before ketau interview ak Tsunami Baby, ameche akerwok ale so far so good, winners wamefika wangapi, watu wameomoka na pesa. So far so good, biik chekakotestai kobelchigei rabisiek komite at 10,150 people chekakobelchigei rabisiek. Mite Brenda Chepkorir 50,000, Elizabeth Chelimo 65,000, Linda Meli 60,000, Chepkurgat 60,000, Miriam Tuwei 50,000, Faith Chepkosgei 50,000, Emmanuel Tarus 50,000, Hazel Langat 75,000, Karen Chepkorir 135,000, Leonida Chemutai 185,000, Sharon Njeri 165,000, Sylvia Meli 135,000, Stewart Ngetich 120,000, Vivian Chelimo 50,000, Pauline Chepkosgei 60,000, Jennifer Tanui 60,000, Mercy Chepkirui 55,000, Zedi Langat 50,000, Bernard Korir 85,000, akomite Chris Kibet 98,000. Choto ko alak among the 10,000 people so far so good chekakotestai kobelchigei rabisiek eng urerietab box. Ak ameche chitugul rani, nataka leo Valentino bana, Valentine's Day, at least inyorchigei kiy. Angen ale it's a weekend, it's Valentine's Day, imagine. Mara kebwoti ile ameche asurprisan bosenyu lakini matindoi kwenik, ameche asurprisan mambet amandoi kwenik, ameche alchi my mom flower, nataka nibaye my dad something small for Valentine's kumu appreciate, ako labda metindoi rabisiek. Komatimake kiy because eng studio eng betutab rani kekoitoi rabisiek eng mafans chechoket ak itinye boroindo iomokan ak rabisiek up to 400K. So chil kityo *292# ak ilewen lucky box. Alafu kokacher bososhek ale this time round let's do it different. Malazima kila time ko mambet kityo neibun flower, chocolate. No, even sisi we can appreciate them, you know. They're our loves, tunawapenda, and also pia sisi tunaweza jituma kidogo. So ngot ko tomo iappreciaten baba watoto eng yo anan ko chamaneng'ung, do something, ata appreciate sana na itakuja double double. So this time round ketieme keeku intentional to each other. Mtu akikuzawadi pia wewe mzawadi. You know, the hands that gives is the hand that receiveth. So that is my encouragement to you eng betutab rani. So ameche ichil kityo *292# ak ilewen lucky box. So maswali zote chotindoi eng betutab rani eng Tsunami Baby, ameche obe page nenyo nebo Ne Netesetai, kuna picha kali. Kwanza leo amevaa red. Hey, my friend, amevaa red, ako very smart. Yani, ni vile tu sikupiga hesabu yangu vizuri, sikuwa na dress ya red by the way. Nilitafuta sikupata. Next year nitavaa red hata mimi, nishtue watu kidogo. So Tsunami leo amedunga, ako so smart. Najua leo pososhe kabisa, leo ni manduru, manduru, ikinduru, ikibamba. He, we. So, kama uko na swali, ngitinye tebutiet age tugul eng Tsunami Baby, wi page nenyo nebo Ne Netesetai. Inde yotok tebutiet asiketebe inendet ketesetai ak tetutietab hashtag Ne Netesetai. So, first things first, tunaanza na interview. Already amefika studio vile mnaona kwenye kamera, ako so smart. Tsunami.
Yes.
You look very smart, karibu sana.
Thank you, nashukuru.
Oh wow, uko so smart.
Asante.
Hii dress is dressed by who? Unajua nyi wasanii mnakuanga na styled by sijui who, done what by who? Yeah.
Okay, dressed by team inaitwa Eldorians.
Okay, wow.
Yeah. Eldorians ni team ambayo imekuwa ikinisupport sana pia. Na hao ndio walisema, "Tsunami, tunataka uvae hivyo." So hivyo ndio nimefanya. Ukiangalia t-shirt ni imebrandiwa Eldorians.
Eldorians Kali Taonini, wow. So hiyo ni team, kuna team inaitwa Eldorians.
Eldorians, yeah.
Oh, wow.
Yeah, wamekuwa wakinichunga kama mtoto wao. Yeah, and they are happy. Wanafurahi wakiona na make moves kwa maisha yangu. Yeah.
Wow, wow. So wewe unasikia aje kukuwa na team yenye tu it's behind, like, support, mpaka wanakumbuka, yo, we need to dress our artist?
Ni upendo tu. I think kwangu mi ni furaha, kila wakati nakuwa nafurahi. Kwa sababu chenye ina happen kwa maisha yangu mi sikuwa na expect. Wewe unakumbuka mara ya kwanza nikikuja hapa venye nilikuwa nakaa mashida tu. Lakini kama imefika point yenye watu wananikubali hivi, wanakubali kazi zangu. By the way, mafans wananifanyia vitu nyingi sana. Unaweza kaa tu hivi unaona fan anasema, "Nataka nikusurprise na kitu fulani."
Wow.
Nataka nikusurprise hivi. Hivyo ndo nimekuwa nikikaa. Yeah. And Eldorians ni baadhi ya familia ambayo wamekuwa wakinilea. Yeah, leader wao ni Hiram wakiwa na Na timu ingine kuna Mtosa Dam, Philanthropist na wengi ambao siwezi nikawataja mpaka nikamaliza. Kuna The Black President. Wako wengi.
Wow.
Eldorians ni team.
Hey, amazing. Shout outs to them, by the way.
Yeah.
Wanafanya kazi mzuri sana, and one thing, by the way, I can say for sure, unaona fans wako, they're very loyal na wamekusupport sana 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 sana.
Sure kabisa.
Na pia wewe hujawaangusha. One thing about you pia. We pia huangushangi, si ndio?
Yeah, kweli.
Yeah. So how have you been? It's been long.
It has been long. I've been doing good. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Since everything inaendelea ku advance. Wewe unaangalia penye nilianza si penye niko. Yeah.
Najua maybe kuna mtu anakuwatch leo for the first time, anajiuliza huyu msanii ni nani, ameng'ara hivi, amepiga luku. So probably at least for the sake of mwenye anatuwatch for the first time, at least ujiintroduce, wajue home ni wapi.
Okay.
Yeah.
First of all, Tsunami ni msanii ambaye nimefanya more than, tuseme more than 12 hit songs in less than 2 years. Kama kuna hii ngoma ya Mpoa Wangu, watajuaje wewe ndo mpoa wangu nisipo post, baby na post. Mi ndo niliimba the song. Bado nikaimba na walosema eti sitaenda mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Nakwambia hapa ni wapi? Uko kwa screen nakwambia. Hey, Tsunami. Hey. We!
Pia nan ogilgei simakisasan. Eng kayanet ne otinye, ayani Mungu mambo itakuwa sawa. Nan ogilgei simakisasan, nan ogilgei siketekisan.
Wow.
Among many other songs kama hii latest yenye ina trend. Valentine's Day, mtaniona na yeye. Valentine's Day, nitashinda na yeye. Social media, nitatesa na yeye. Photo moto, tushapiga na yeye. Ready for this day.
Hey, and you are so ready for this day, by the way. Like never before, si ndio?
Yeah.
Wow. So like watu wanataka kujua like wewe background yako, home kwano, like your family name, you know?
Okay. Home, I'm a Marakwet origin. Nyumbani ni Tot, ambapo babu yetu alianzia na jamii yetu. Hatujaishi Tot sana, but tuko na mashamba pale, tuko na relatives. Alafu mahali wazazi wangu sasa wako, kuna Kapsowar, Elgeyo Marakwet, wanaishi pale. Wakiwa na my grandmother and father, inaitwa Kapcherambus. Alafu pia tuko na home Trans Nzoia, Cherangany constituency. Yeah, mahali inaitwa Chepsiro Kiptoror Ward, Benon pia, nimelelewa hapo. Almost Kapcherop. Yeah, so huko ndo home.
So home ni Kapcherop.
Yeah.
But
home ni Kamendi, mahali inaitwa Benon, Cherangany.
So tuseme wewe ni homie wangu, in short.
Niliambiwa kweli unatoka huko.
Mi natoka Chera. So, chitab Kalenjin eng studio eng betutab rani ko ikere kemite ak tienindet Tsunami Baby. As I told you earlier, mnaona luku ni moto, yani fire. Ngot ko mailach red rani kama mimi, mi sijui na watch ukiwa wapi. So of course, tebutik tugul chotindoi eng Tsunami Baby eng betutab rani, amache kityo obe page nenyo nebo Nenetesetai. Ak notok tebutik tugul chotindoi asitebe inendet ketesetai. Ak kora atesetai abwatun ale eng betutab rani being Valentine's Day, ketindoi rabisiek kabisa chekikochini mafans chechoket eng urerietab box. Mite Valentine's giveaway chemite eng box number 4. Ichile *292#, *292# ak ilewen box number 4 five times. The first 5,000 people kikochini 60,000 Kenya shillings cash money. Box number 5 komite normal bonus guarantee chebo 50,000, ako lazima ilewen five times within 2 minutes. Ibwat ile kora rani kenyoru washindi 14 chebo 400K. So ne neiyoe, ichile kityo *292#, *292# ak ilewen your lucky box. One thing akobo urerietab box ko it's very easy. Tai kakolechin, "Congratulations Jackie, you've won this amount." Ko within 5 to 10 seconds instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. Amelen ikeni akoi mutai anan ko tun, I know it's very instant. Within 5 to 10 seconds, pap, unapata pesa yako. So chil *292# ak ilewen lucky box. Ukitaka Valentine's giveaway, komiten box number 4. Lewen five times. Ngot imeche bonus guarantee chebo normal bonus guarantee, box number 5, five times.
Ngimeche 400K, cheza na from box number 1 to box number 3. Siri kityo koiureren konyil chechang. Like the more you play, the more money you make. So omoka nado uenjoy Valentine's Day yako vizuri. Iboiboichi betutab chomyet. So right about now kebendi maswali chebo mafans chekakoyok eng Tsunami Baby. Mite kuna msanii anaitwa Cashville Sigilai. Kale luku ya bilioni 2 ndio hiyo sasa. Umepiga luku mbaya. Otherwise bro, tunakutambua uko sawa na utaenda mbali sana. Wow.
Thank you so much.
Unafeel aje msanii mwenzako akikuappreciate?
Nashukuru, ni upendo.
Anasema hii luku bana.
Love.
Eldorians. Itabidi uambie Eldorians watu nini, watu valishie all artists.
Sure.
Inawezekana?
Yeah, sure. Inawezekana.
Terms and conditions ni bidii.
Wanapenda Eldorians ni team ambayo wanapenda kila mtu kwa sababu ukipata the same team ndio wanakuwa na support pia wasanii wengine kuwafanyia challenges. Yeah, na pia events, vitu kama hizo.
Wow, amazing. Purity, hi Jackie, nakuanga na crush sana na Tsunami Baby na umwambie nampenda sana. I'm following nikiwa Nairobi. Please kindly, how can I get to meet Tsunami Baby? Otherwise, what are your social handles, your Facebook, your TikTok and your YouTube? We love you so much, Tsunami. Endelea kutuimbia nyimbo za love. And please, if possible, kindly niimbie tu kidogo song ya Valentine's Day, nitasikia poa sana.
Okay. Valentine's Day mtaniona na yeye, Valentine's Day nitashinda na yeye, social media nitatesa na yeye, ready for that day.
Are you ready for that day, guys? I'm so ready like never before. Wangu tu ni siku moja ndawaonyesha pia mimi sijui lakini aya, anauliza social handles like YouTube, Facebook,
Okay. TikTok ni Tsunami Baby. Facebook ni Tsunami Baby, but Tsunami iko na Y mwisho since ili nikataza kuweka I.
Okay, that is TikTok.
Facebook. But TikTok iko Tsunami vile iko, lakini Tsunami ya Facebook iko na Y mwisho. So hizi niko na around 17,000 followers. Imeanza kugrow juzi tu, about 2 weeks. Nilikuwa chini lakini imeanza kupick.
YouTube?
YouTube ni Tsunami Baby.
Ya Y?
Ni Tsunami ya kawaida tu, I.
Okay. So kama ni Tsunami.
pia Instagram Kila mahali tu ni Tsunami hivyo. Yeah.
Okay. So YouTube amize because angen ale otinye smartphones eng yo, amize kityo obe YouTube osachan kityo Tsunami, Tsunami Baby.
Yeah, Tsunami,
Tsunami Baby. Subscribe kama huja subscribe, ngot ko kisubscribe and please onge sharen asikoityi biik chechang, alafu hivyo tutakuwa tumemgrowisha Tsunami na tutakuwa tumesupport talent. Kindly, kindly, kindly onge subscribe and onge supporten Tsunami Baby. Aya, kuna Ben kale watching live nikiwa Mombasa County 001. Tsunami would really love to invite you ukuje uchape show kali huku Mombasa. How can we reach you and is that possible? Otherwise, you're doing a great job. Continue inspiring and your love songs are so amazing. Keep it up.
Thank you so much, Ben. Namba yangu inapatikana kwa bio ya TikTok. TikTok ndo my TikTok official account iko na 190 something K followers. Ukienda pale utapata tu namba yangu iko hapo 0716 762 830.
07?
16 762 830.
Wow. Hiyo ndio namba yako so they can reach you there.
Yeah.
Na wakupatie kazi. Aya, Vincent watching live from Karen, Nairobi. Msalamie sana Tsunami Baby. Aya, niliona kuna show alienda akaperform kule Uganda. Please tuambie more about it. How was the experience na ulijifunza nini? Otherwise Tsunami tunakupenda. Keep the fire burning.
Thank you so much. Nilienda nikaperform Uganda. I was invited by Sebei champion by the name Joshua Cheptegei. Amekuwa rafiki yangu mkubwa sana tangu tujuane na yeye, na hata kabla alikuwa ana support sana ngoma zangu. Wakati alikuwa ana win race hivi ungeona ana dance mpoa wangu from mwanzo mpaka mwisho. So akanipea chance ya kwenda Uganda December. Alikuwa ana celebrate shule yake fulani. Alafu akani invite event fulani sasa ya New Year pia. So ameni invite pale mara mbili. Huko watu ni wazuri Uganda.
Tuko na Wakalenjins ambao ni roho safi sana. It's only that naona wako huko, huko ni kwao, lakini wanatamani wangekuwa na sisi huko. So they love us na wapendi Tsunami peke yake, wanapenda wasanii wa Kalenjin wengi huku sana, kwa sababu muziki ya wasanii wengi inasikizwa kule.
Okay, wow, amazing. Frindas Kim, watching live from Olinyon, Eldoret. Please Tsunami, unaweza niimbia hiyo song because napenda sana. Otherwise tunakupenda, tunakutambua and we will support you all the way.
Thank you so much. Olinyon Eldoret ketinye cool places. Amaye sikebe weekend keyai challenge. Kinomen power place oketaren tamasha. Lazima weekend tuwashe TikTok baby na the one I love baby. The one I love no gitin diamond. The one I love baby. The one I love no gitin diamond. Posten no Twitter, Insta ak inde Facebook. Konai ng'wenduni kole impoa wangu. Asa posten in Twitter, Insta ak konde Facebook. Konai biik tugul kole impoa wangu.
Yo, by the way, rani ko Valentine's, please oposten chamanesiek kwak eng Insta, Facebook and postena Insta, Twitter, Ak Facebook.
Insta, kila mahali.
Oh, wow.
Social media yote.
Yo, so leo by the way ni siku ya kucelebrate wapoa Valentine's Day. So ngot kotomo iposten chamaneng'ung mangen ale taikeni nini, lakini mite biik kora, we appreciate also there are people chemachame kobarasta akobo their love affairs, their family affairs. So we also respect that as long as iborchini chito neichome chomiet ko that is enough. You know, kila mtu na stari zake. Otherwise, ameche amwaiwok ale eng studio eng betutab rani kemite ak tienindet Tsunami Baby. Ako tebutik tugul chotindoi eng Tsunami Baby, ameche kityo obe Facebook page nebo Nenetesetai. Picha moto sana tumempiga hapo, Tsunami amedunga red, eh? Hey, luku, unasikia Kashi vile amesema luku ni million dollar. Yes, inde yotok tebutieng'ung asiketebe inendet ketesetai. Kora atesetai abwatun ale kikoitoi rabisiek eng mafans, ako rani being Valentine's, komite Valentine's giveaway, imuchi ibelchigei from 100 shillings up to 400,000 Kenya shillings. Ne neyai sibelchigei rabisiechu? Simple. Chil *292#, *292#. Imuchi ibelchigei, konin five boxes. Boxishek chu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Ibwat ile box number 4 komite giveaway chebo 60,000 Kenya shillings, ako lazima ilewen box number 4 five times. The first 5,000 people automatically kobelchingei 60,000 Kenya shillings. Mite bonus guarantee chebo normal bonus guarantee choto ko 50,000 Kenya shillings chemite eng box number 5. Ako kit neyai sibelchigei rabisiechu, ileweni box number 5 five times within 2 minutes. So lazima iyeku very fast. Ko box number 1 to box number 3, hapo ndio penye 400K iko, lakini sijui iko kwa box gani. Mara box number 1 kotindo 400K, mara box number 2 kotindoi 100 shillings. Tiegei kityo bahati yako ak boxit nekelewen. Tai kailewen your lucky box, kainde M-Pesa pin, kakowegun message, akolechin congratulations, you've won. Ko within 5 to 10 seconds instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. So chil *292#, *292#, ak ilewen a lucky box. Ak ibwat ile siri nebo urerioni ko iureren konyil chechang. Like the more you play, the more money you make. Unaweza cheza hata from box number 1 to box number 5. Walai, hautaenda miss. Na ukiangukia pesa pia, obwat ole Tsunami Baby ako hapa, leo ni Valentine's, pia anataka flower, anataka ka chocolate. Ndio aende atuimbie sasa masong zile. Zile sasa more, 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 more of love. So chil kityo *292# ak ilewen your lucky box. Now, moving to questions. Aya, kuna huyu Kipsigis Niga. Mambet, I like his creativity. Watching live from Eldoret. Mgote sana huyo boys. Na mwambie siri ni nini because the guy is damn creative na song zake zinapendwa all the way from North Rift, Mombasa hadi out of Kenya. Uko sawa bro na unaenda mbali.
Thank you so much. Nashukuru. Yeah.
Anasema creativity yako, like probably maybe kuna msanii mdogo hapo anakuwatch Tsunami. Anataka, ako na notebook, ana take notes, anataka kujua Tsunami hufanya hivi na hivi na hivi na akapenya. Nikifanya hivi na hivi na hivi nitapenya.
Okay, kwa muziki mi nimekuwa mtu ambaye before nifanye kitu nakuwa nimefikiria sana. That's why I think ndo nikirelease ngoma unapata fans wanakuwa wanakubali sana. So kitu ya maana ni kuwa Mbunifu, angalia penye generation inaelekea. Saa hizi youths ni watu wanapenda vitu ziko urbanized, kwa sababu wengi ambao wanatusupport wako ma campuses, colleges, watu pia wenye wako labda makazi mbali mbali. So unapata wengine pia wana interact na wazungu kama mafans wangu wenye wako majuu, na pia wangetamani pia like chenye wewe umeimba, hata wakati anaweka ngoma ikicheza pale, anataka pia ule ajue kwamba hii ngoma ni ya kinawa, lakini kuna kitu fulani anaweza elewa. So ni kukuwa mbunifu kwa writing zako, mashairi yako, ukitarget audience yenye unajua kwamba nini ndio wanapenda kwa kazi yako. Yeah. Alafu kitu ya maana tu ni upende kazi yako. Alafu heshimu mafans tu. But kwa upcoming, kitu ningependa kuambia pia, nimeona upcomings wengi wanaweza kuwa like Tsunami ni kama mentor wao, wanaona Tsunami kweli anafanya vizuri na ningetaka nifanye kama nifike penye Tsunami amefika. And nilikuwa na watch pia same thing yenye na address pia Kipsang aliwahi address kwa interview yake hapa tu kwamba unaona wakati uko upcoming, ukipenda kazi ya mtu usikuja na hiyo sound yake, usitumie vile anafanya nini, uandike mziki yako na hiyo flow. Just be creative, just like the way mimi nilikaa na nikafikiria tafanya aje, nikakuja na beats zenye hazikuwa zimewahi tumika hivyo kwa Kalenjin at first. Ukisikiza Shakila ilikuwa kweli speed ni ile, but melody zikawa urban.
Different, yeah.
So Kipsang alikuwa anasema huwezi ukaiga mtu mpaka ukuje ugrow kabisa ukakuwa kama yeye, kwa sababu watu wakiona unaimba kama mtu fulani watafadhalisha waende wasikize yule na wakuache wewe, si ndio? Lakini mimi pia nilikuwa naiga Bahati sana nikiimba, but haikuwa inisaidia wakati nilikuwa naanza before niingie kwa benga.
Wow, amazing. Aya, kuna Masi, msalamie sana Tsunami na umwambie tunapenda ngoma zake. Bro, haujawahi organize launch ya songs zako. How comes and what are you planning for us kama mafans this year?
This year there is something big I'm planning. Siwezi sema launch, sio launch, lakini kuna kitu tu kwa mziki yangu nataka nifanye, kitu ambayo sijaona mtu kama amewahi fanya hivyo, na I think mafans wangu watakubali. Yeah, I'm trying something.
So something good is coming.
Yeah, kitu yenye hakuna msanii wetu amewahi fanya kama hiyo.
Okay, wow.
Yeah.
Vini Sanga, hi Tsunami, nakupenda sana, napenda ngoma zako. I will always support you. Please, tunaweza kupata wapi skiza codes zako? I've been looking for them for a while.
Yeah, skiza zangu ziko. Ukienda kwa video zangu YouTube tu hapo kama saizi mpoa wangu, ukienda tu kwa video zangu ya YouTube, hizo code zinakuanga kwa description yake tu hapo kwa title. Umeambiwa tu dial star hivi.
So YouTube.
Yeah.
So aende YouTube.
Akiwatch video tu kwa hapo kwa title ataona code yangu ya hiyo skiza iko.
Oh, wow. So chitab Kalenjin koikere eng studio eng betutab rani kemite ak Tsunami Baby. Inendet kotieni tienwogik chotok chebo chomyet ako being Valentine's Day today kakile kekur Tsunami at least kuja celebrate wote. So maswali tugul cheotindoi eng Tsunami Baby, please onde eng page nenyo nebo Nenetesetai asiketebe inendet. In fact, kuna Brenda Cheptum ati watching nikiwa Brisbane, Australia. Tsunami, napenda songs zako sana. Kwanza hii latest ya Valentine's inanimaliza. Please angusha namba yako tukujenge ya cabbage because why not? You are doing great job na utaenda mbali sana and we will always support you no matter what.
Thank you so much, Brenda. I think namba yangu yenye natumia ni 0716 762 830.
07
16 762 830. Yeah, namwambia tu Brenda asante kwa sababu ukitaja Australia, Australia ni familia yangu pia ambayo imekuwa ikinisupport hadi na feeling ni kama tu wako na mimi Kenya. Yeah, they have been supporting me kabisa. I appreciate.
So hiyo ni namba ya cabbage in kama wewe pia ngotimite iwatcheni Tsunami, meche support Tsunami in whatever way that you want to support. Labda unataka kupiga luku, unataka kumdress from up to chini, upige kina Eldorians, unataka kutoa luku ingine million dollar, eh? Hiyo ndo namba. Ngoti imeche kora reaching out for shows, for events, that is the number. Mpigie Tsunami, ana coming through by the way.
That is the number. So mara imite yo imite supporten Tsunami na kitu kidogo ya Valentino ametindoi kwenik, ko worry no more because eng studio eng betutab rani kekoitoi rabisiek eng mafans chechokit ak itinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings. So ne neyai sibelchigei rabisiechu? Simple. Ichile *292#, *292# kokonin 5 boxes. Boxes chu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Yani rani kakites rabisiek chebo mafans chebeljingei eng betutab rani. Kailewen your lucky box, ibwat ile box number 4 komite Valentine's giveaway chebo 60,000 Kenya shillings in the first 5,000 people. So mara kaiwinen 60K, unaweza rudia tena urudie. Like the more you play, the more chances of you making a lot of money. Amelen ati tai kaiwinen mako suppose taiketyi. Imuch iureren angot 10 times, 20 times. Like the more you play, the more money you make. Now kailewen your lucky box, kainde M-Pesa pin, kakowekun message. Within 5 to 10 seconds, instantly inyoru rabishekuk. Box number 5 komite normal guarantee chotok chebo 50K, ako lazima ilewen box number 5 five times within 2 minutes. Box number 4 ileweni box number 4 five times. So between box number 1 to box number 3 hapo ndio 400K iko na pesa zingine zote ziko hapo. Tiegei kityo ne, tiegei kityo bahati neng'ung'et. Ibwat kora kole every hour kocham kekochin the highest player of the hour ne bonus guarantee che automatic. So ngot ieku the highest player of the hour ko automatically komiten rabisiekuk cheinyoru guarantee kobun urerietab box. Ako one good thing about urerietab box ko it's very instant. Within 5 to 10 seconds instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. So chil kityo *292# ak ilewen lucky box. Now Vinny Barusei eng Pinas, watching live at Pinas Kaleterias, ikatwon kabisa Tsunami ak ilenji achame tienwogikchik. Otherwise, my questions are this. Ametuma four questions. What are some of the challenges he's passing through in the industry of music?
Challenges ziko. Part of the challenges zenye tunakutana nazo ni labda tu kuna mtu hataki kuona mafanikio yako, kwa sababu ni dunia yenye tuko, si kila mtu atakupenda pia, na mtu anaweza kuwa anang'ang'ana usiku na mchana kusudi usigrow, lakini Mungu anakuanga faithful sana. Alafu since nimekuwa na mafans ambao wanakuwa wananisupport sana, siwezi nikasema challenges ziko mingi. Yeah, kwa sababu every time nikiwa na noma they are there for me na wanang'ang'ana kunisupport, so siwezi nika complain sana kwamba challenges zipo. Yeah.
Okay. Anasema, who is your mentor in music and why?
Mi naona Diamond Platnumz in Africa kwa sababu ya bidii yake. Diamond nikiwatch historia yake alianzia chini sana kama venye mi nilianza tu na mpaka leo penye ako, ako mbali sana. Kwa Rift Valley wako wengi, siwezi nikawataja nikamaliza, but Kipsang amekuwa akiniguide sana. Kama kuna msanii roho safi sana ambaye mi huinteract na yeye kama bro kawaida kabisa hivi one on one ni Kipsang. Huwa hata kama kuna mistake inatokea mahali anakuwa anani advise, ananiambia, "Bro, no, usifanye hivi, usifanye hivi." Kwa sababu pia that's why Kipsang amesurvive pia kwa industry kwa muda mrefu. Alafu Kipsang ni mtu pia anakuwa anaangalia 10 years wakati labda wengine tunakuwa tunaangalia 2 years mbele. So amenifunza mambo mengi na amekuwa akinisupport. Na pia mi nachukulianga ni kama mimi ni generation yake.
Wow.
Since yeye alianza na kuurbanize muziki yetu ianze kusikizwa na watu wengine. True. Kama ukisikiza ile Ohangla, ile baby, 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 yeah. Ikapenya, ikatoka Kalenjin, ikaenda international pia. So mi naonanga ni kama, yeah, yeye ni Baba yangu kwa generation yetu.
yani yeye ndio baba yao. Yeah. Wow, awesome. Aya, anauliza, what advice can you give to upcoming artists?
To work hard na wa keep kuamini kwamba kuna siku wata make it. Alafu kitu ingine kwa upcoming naweza ongezea ni kuambia tu heshimu tu mtu yeyote, hata wakati unaanza, hata kama hujakuwa star. Na ikitokea kwamba Mungu amekusaidia umeanza kupata mwanga, endelea kuheshimu mafans. Usikuje ukakuwa na madharau. Unajua industry ni kitu ingine funny sana. Unaweza shine hata leo na ngoma moja, ukaweka kiburi hivi na Mafans wanatusahau. So ukiwa na respect, lakini jitume sana, na hakuna kitu inakuja bila bidii. Mi nikikwambia mi silali, I normally, mara nyingi sana mi ukesha. Rafiki yangu Mambet anaweza akakwambia kwamba ukipigia Tsunami hata saa 7 usiku utashangaa, ukimvideo call utaona ako anaandika muziki. Labda nilale 1 hour ama 2 hours peke yake. So bidii, hakuna kitu inakuja rahisi. Yeah.
True. Wow. That's a very good advice. Apart from music, what are other economic activities do you do for a living? Otherwise, keep up with the good work.
Nashukuru. Apart from music, I think last year ndo imekuwa mwaka yangu ya kushine sana, ikawa mwaka ambayo mambo yangu yalifunguka. So siwezi nikasema niko na projects ambazo naweza nikaongelea kwa saizi. But the move I'm making najua inanipeleka mahali.
Wow.
Lakini sana mi bado na focus na muziki kwa sababu nikianza kusema okay, acha niweke concentration sana kwingine, huenda nitasahau kuendeleza music ambayo naamini siku moja nitakuwa nasimama US kuperform, Canada, Australia, huko. Yeah.
Wow. Aya, Alexander Kosgei. Hi, ni Kibichi from Kipkabus. Mwambie Tsunami wimbo zake ni best, aendelee hivyo hivyo. Na umwambie anaweza patikana kwa events kama ya birthday.
Yeah, napatikana. Yeah, namba yangu tu iko kwa bio TikTok pale. Hiyo 0716 762 830.
In fact, Terry alikuwa amesema please mwambie arudie namba yake tena. So.
Okay. 0716 762 830.
Yes, that is the number ya Tsunami.
Yeah, WhatsApp.
Anytime akikucall, ukikuWhatsApp, unapatikana.
Wow. Ukinicall umenikosa, niachie message pia WhatsApp tu. Yeah.
So chitab Kalenjin ko ikere eng studio eng betutab rani kemite ak Tsunami Baby, inendet ko tienindetab tienwogik chotok chebo chomyet, ako rising star kabisa, yani yeye song zake saizi ndio watu wana vibe ku vibe. Ako ngitinye tebutiet age tugul eng Tsunami Baby, iwe kityo ngon Facebook page nenyo ak inde yotok tebutieng'ung asiketebe inendet. Mara iwatchenech for the first time akitebegei ile Tsunami Baby ni nani. Wi kityo YouTube, searchan Tsunami Baby, hapo utaona content yake, songs zake, utafurahia sana, ak inyo nyeiteb swali neitindoi eng inendet eng betutab rani. Kora atesetai abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mafans chechoket, itinye boroindo ibeljigei up to 400,000 Kenya shillings. Ne neyai sibeljigei rabisiechu? It's simple. Chil kityo *292#, *292#. Kamwaun ale mite Valentine's giveaway eng betutab rani chebo 60,000 Kenya shillings eng the first 5,000 fans chebo Nenetesetai. So ne neyai sibeljigei the 60,000 chemite eng box number 4? Ichile *292# ak ilewen box number 4 five times. Ko ngimeche bonus guarantee chebo 50,000 komite eng box number 5, ako lazima ilewen box number 5 five times within 2 minutes. So lazima ilia iegu very fast. Rani kora kebarastai 14 winners chebo 400,000 Kenya shillings. Ako chang biik cheibelchingei rabisiek eng betutab rani because kakites kaitetab rabisiek chekikochini mafans eng betutab rani. So mami amune si rani ile unasota ama uko broke, no. Ameche kityo ichil *292#, *292# ak ilewen your lucky box. So far so good. Ameche akerwok ale winners wamefika wangapi? So far so good, biik chekakotestai kobelchigei rabisiek komite at 15,600 people chekakobelchigei rabisiek. Mite Sharon Chebet, kakobelchigei inendet 198,000. Abigail Chebet, kakobelchigei 150. Judith Chepkosgei, kakobelchigei inendet 155,000. Damaris Limo, kakobelchigei inendet 98,000. Davin Chemutai, kakobelchigei inendet 60,000. Tesi Langat, kakobelchigei inendet 50,000. Terry Rugut, kakobelchigei inendet 60,000. Zipporah Cherotich, kakobelchigei inendet 50,000. Rael Tarus, kakobelchigei inendet 113,000. Jennifer Limo, kakobelchigei inendet 198,000. Mite Geoffrey Rono, kakobelchigei inendet 255,000. Christopher Tanui, kakobelchigei inendet 235,000. Scovia Chebet, kakobelchigei inendet 60,000. James Limo, kakobelchigei inendet 239,000. Mercy Chepkimom, kakobelchigei inendet 145,000. Tasha Mayo, kakobelchigei inendet 150,000. Brenda Cheptum, kakobelchigei inendet 400,000 Kenya shillings. Already kakenyoru another winner nebo 400,000 Kenya shillings. Congratulations to you, Brenda. Doreen Chelimo kakobelchigei inendet 165,000. Caroline Chelagat kakobelchigei inendet 60,000. Delvis Tanui kakobelchigei inendet 60,000. Akomite kora Maximila Cherono kakobelchigei inendet 95,000 Kenya shillings ak Angela Mayo kakobelchigei inendet 50,000 Kenya shillings. So choto ko alak eng winners chakere tesetai kobelchingei rabisiek. Ako rani, by the way, ameche chitugul newatcheni netesetai kobelchigei rabisiek eng urerietab box. Ako it's so simple. Kit neyoe kityo ngon ichile kityo *292#, *292#. Box number 4 ileweni five times, first 5K people wanaomoka na 60K. Box number 5, five times within 2 minutes unaomoka na box number 4 unaomoka na 60K, box number 5 unaomoka na 50K. Ileweni five times, five times. From box number 1 to box number 3, hapo ndio 400K iko na pesa zingine. So tiegei bahati neng'ung. Ako uzuri taka kulechin congratulations, you have won. Within 5 to 10 seconds, instantly pap, unapata pesa yako kwa M-Pesa. Haya, maswali. Karen, salamia sana Tsunami na umwambie tebuneno ni nini? Tebuneno from Elgeyo Marakwet County, Keiyo South, Tambul areas. Please uliza Tsunami atupigie ile story what really happened kwa ile festivals ili happen Eldoret, he did not attend. Atupatie story, was he among those who had been told to go and perform ama ilienda aje? Karen from Elgeyo Marakwet, Tambul areas. Anasema kuna event Eldoret. Ulikuwa umeitwa uperform ama ilikuwaje?
Event.
Mafans walikuwa, kulikuwa na kizungumkuti kati ya mashabiki wako wakisema wewe ni rising star na ilikuwa inafaa uattend hiyo event.
Okay, issue na Korom Festival. Naweza sema Korom Festival kitu ili happen ni kwamba ilikuwa imepangwa. Na obvious mtu akiwa anapanga biashara yake anaweza kuwa na right ya kusema sitaki mtu fulani ama Ama, so yeye ndio atapanga aseme kwamba nataka huyu na huyu na huyu.
Yeah, anakuchagua wasanii.
So ni kitu yenye mimi mwenyewe sikuichukulia kwa ukubwa, lakini kumbe mafans wakati waliona kwamba siyuko kwa list ya wasanii pale, wakaanza kucomplain wenyewe social media. I think uliona sikuwa nataka kuzungumza sana kwa sababu fans wenyewe walireact wakasema tunataka Tsunami. But unfortunately sikumanage. Yeah, najua tuseme Eldoret ni kama ni home sasa kwa saizi, kwa sababu hapo ndo naishi, na hata kwa mfano nimesema nina settle na familia labda huko wakati mmoja, huenda hapo ndo nitaishi niite nyumbani. Yeah, so wale watu wengi sana wamekuwa wakinichukulia kama mtoto wa nyumbani Eldoret, ambaye nang'ang'ana pia kupeleka muziki ya home mbali. That's why wangetaka tu kuniona niko kwa event kama hiyo. Yeah.
So wewe ulijihisi aje kuona mafans wanakupigania, like wana fight for you? How did you feel na ilikufanya ukafikiria aje?
Okay, kwangu niliona kwamba mafans wangu wananipenda sana. Na siku, like, inanikalia complicated sana kuexplain kwa sababu mi nilikuwa nimerelax by the way. Hata hiyo siku wakati event ilikuwa inafanyika, mimi sikuwa Eldoret. I think nilikuwa na event fulani Nakuru night. Ndio hiyo event ya kesho ifanyike, hiyo ya Korom Festival. So nilikuwa nimerelax Nakuru tu, sikuwa Eldoret. Kwa sababu huenda ningeappear pale. Najua sasa huwezi enda penye hujainvitiwa, so naweza fika pale, mafans tena wenye wametaka kuona Tsunami waanze tena kusumbua, lazimisha niperform. So nikasema sitaki kuonekana karibu kusudi nisiharibu event ya wenyewe, but pia sikujiadvise mwenyewe, niliadvisiwa na mafans pia na team ambayo imekuwa ikinisupport. Yeah.
So pengine because tumeanza mwaka na tunajua events mingi zitaanza kufanyika, probably what's your message to promoters wale wanaitanga wasanii, at least kuensure at least kila msanii, because unaweza pata kuna msanii rising star lakini kupata hizo events ni shida. Mara kuna msanii ako na following but kupata hiyo events ni shida. Wewe kama msanii mwenye unaelewa kiatu yenye wasanii wenzako wanavaa, message yako kwa promoters ni nini?
Mi naweza sema tu promoters wetu wanafanya kazi mzuri.
Kwa sababu pia kwa njia moja ama nyingine, si kwamba watu support, wanatu support, wanatupea events siku moja moja, for which tunashukuru, but wanafaa pia kukuwa fair. They have to be fair kwa sababu ndugu zetu wengi wanapambana, na ujue msanii ni mtu tu, ni kama your brother mwenye amekuwa home, ana hustle labda ingine, amekuja town kutafuta maisha kusudi abadilishe maisha ya kwao kama wewe tu. So wakati msanii anakuwa ametrend, I think that's the time yenye msanii anafaa kupewa chance ya atumie hiyo time yake vizuri, so that kwa sababu trending huwezi trend forever pia. Usipokuwa smart, kuna watu walianza na kina Diamond lakini hawapo tena kwa game saizi. Diamond mwenyewe ndo bado hako. So it doesn't mean kwamba unaweza ukapotea, lakini inafaa ujue kwamba msanii akitrend mwaka huu, next year pia anaweza kosa kukua, na alisaidika aje na muziki kama hatuwezi tukampea event? Juu kuna wasanii wengi, nikianza kuwataja, kuna wasanii wengi sana Rift Valley mimi naona they have been doing amazing jobs, lakini utapata kwamba hawapewi events. Kuna msanii, sijui kama ushaona msanii anaitwa Elvis Arts. Ushaimwona kwa show yoyote akiperform? Enda pitia ngoma za Elvis Arts ama YouTube yake uangalie mziki ya Elvis Arts. Mimi inaniuma sometimes. I feel that pain kwa sababu mimi siwezi nika complain sana juu napewa at least napata moja hapa, labda nimeenda Uganda, nimeenda wapi, lakini kuna msanii anapambana. Kuna msanii anaitwa Jaffe K, mimi namwangalia. Anatoa ngoma ina trend, lakini wasanii wapewe events.
True that, true.
So event organizers sometimes, kama umepea Tsunami hata events mbili ama tatu, angalia ni nani pia amekuwa kwa game anafanya vizuri. Next atatoa Tsunami, usimweke na uchukue mmoja mwenye hata akikuja kusimama mbele ya watu, watu watatambua, ah, kumbe huyu jamaa ni mzuri, anaweza enda mbali. Juu kuna wasanii wengi walikuwa demoralized for real, wenye hata walianza kushine mbele yangu. Mwenye kabisa inaniuma ni huyo kama Elvis Arts. Simuoni kabisa. Na Elvis Arts ni kama mentor kwetu pia kwa sababu alishine mbele yangu. So, na kuna wengine, so kwa promoters wetu, let's be fair, tuwasaidie hawa kwa sababu ni ndugu zetu, ni watoto wa watu tu kama wewe pia mwenye unatafuta.
Oh, wow. It's really touching, by the way. I hope I may take that note. I am MC Ringo, apart msalamie sana Tsunami. Tsunami ni jamaa ana relate sana na mafans wake. Please, Tsunami, would you really, I think it's better you advise also wasanii. Kuna wasanii wakishakuwa star wanaringa hata hawataki kutake photos na mafans na hawataki hata kumingle na mafans. Kindly please talk about it.
Kupiga picha na fan.
Anasema wewe ni humble. Maybe how do you relate with your fans?
Mimi so long as nimepita mahali fan akanispot, sijai kataa picha na shabiki. Mi nakubali fans wangu penye nitampata tu, hata kama nitakuwa natembea nimekutana naye kwa shamba, tutapiga picha so long as yeye afurahi, kwa sababu pia amekuwa akisupport kazi zangu. Na kwa wasanii pia tukigrow pia ukumbuke pia yule tu mwenye ako pale ni kama wewe, just like the way nimesema tu, ni mtu tu kama wewe, it's only that wewe umekuwa brand una grow, lakini usiweke madharau kwa sababu the same person mwenye unaweza mwekea madharau ndio yule mwenye anakufanya unafika pale. Ukiwa na 999,000 views, huyu mmoja akikataa kuwatch haitajaa 1 million.
It's true that.
So usidharau shabiki yako.
Mamkevo Koech, Kaluku nayo we Tsunami ameng'ara kung'ara, please niimbie tu hii song ya Valentine isikie poa.
Ati Valentine's Day mtaniona na yeye, Valentine's Day nitashinda na yeye, social media nitatesa na yeye, photo moto tushapiga na yeye, ready for that day.
Wow, kuna msanii hapa anajiita msanii kutoka Tuyo Bay, Kambi Youngster, Nandi County, Tuyo Bay Village, ati niko ndani, msalamie sana Tsunami Baby na follow footsteps zake na ninaamini Mungu one day nitafika hapo. Keep going bro, you inspire me.
Amen. I'm happy when I see people get inspired by me.
Oh. Black Alfin. Unamjua? I'm Alfin Kibet. I really like this guy. We work together huko Makutano Kapenguria. Let him keep it up. He's a star na anaenda mbali sana.
I know that guy. There was a time nilikuwa nafanyia mtu biashara ya ku supply mitumba pale Makutano Kapenguria. Yeah, huko I think hapo ndo talent yangu pia ilianzia, kwa sababu huyo ndo mtu mwenye angekuwa hapa angesema Nilikuwa nikipita hapo nikienda washroom, juu hiyo nini ilikuwa imefichwa penye nafanyia kazi, ilikuwa tu ndani. Angesikia nimeweka beat hapo na anapata niko na kitabu ya kuandika muziki na song yenye yeye anajua kabisa ni Shakila, anajua vile niliandika. So nilikuwa pale Kapenguria Makutano nikihustle. I respect that guy, alikuwa rafiki yangu mzuri sana.
Okay. Getty, watching live from Chepterit Kingwal, mwambie napenda sana song zake, kwanza ya Mpoa Wangu. Wanaweza niimbia kidogo?
Yeah, nitaimba. Love is a beautiful thing and we know that. You will find one finds a good thing. Kwanyorchingei agenge ne mali safi. Lakwet ne kararan ready keiku wazazi. Akwa baibai ngolenjo baby baby. Oh baby. Baby oh. Posteno Twitter, Insta akinde Facebook. Konai ng'wenduni kole impoa wangu. Asa posteni Twitter, Insta akonde Facebook. Konai biik tugul kole impoa wangu. Watajuaje we ndo mpoa wangu? Nisipo post, baby na post. Lazima konai biik kole impoa wangu. Baby na post, acha ni post.
Wow, Mpoa Wangu hitmaker mwenyewe ndio huyu hapa sasa. I hope Getty umefurahia na umejisikia poa. So chitab Kalenjin eng studio kemite ak one and only Tsunami Baby. Tebutik alak tugul chotindoi eng inendet onde kityo eng page nenyon nebo Nenetesetai asiketebe inendet ketesetai ak tetutietab #Nenetesetai. It's Valentinos, it's Valentine's Day. Happy Valentine's Day to my fans. Mimi nilisema Valentine's Day yangu na celebrate na nyinyi my fans. You are my loves, I appreciate you. You've been there for me, I'm there for you guys. Nawapenda sana. So nyinyi ni my Valentine's. So nikimaliza job si ati niko na Valentine's mwingine, ni nyinyi tu nawategemea. Kora ameche abwatwok ale kikoitoi rabisiek eng mafans chechoket and because of the love nekitinye ak Nenetesetai. Kora niketindoi rabisiek chekikochini mafans choto ko Valentine's giveaway. Kit neyoe sibelchigei rabisiechu ichile *292#, *292# kokonin 5 boxes. Boxishechu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Box number 4 komite Valentine's giveaway. Nene yae eng box number 4, ileweni box number 4 5 times inyoru 60,000 Kenya shillings. Choto ko Valentine's giveaway, the first 5,000 people. Box number 5 komite bonus guarantee chebo 50,000 ako lazima ilewen box number 5 5 times within 2 minutes. Ibwat kora kole kitinye rani kiborostoi 14 people leo lazima waomoke na 400,000 Kenya shillings. So chil kityo *292# ak ilewen lucky box. Mara itebegei ile siri ko nee siabelchigei rabishechu. Siri ko agenge, siri kityo ko iureren konyil chechang. Like the more you play, the more money you make. Ibwat ile kora mite the highest player of the hour ne kiawadeni guarantee ak automatically. Ako so far the highest player of the hour ko Helen Cheruto. Helen Cheruto ko kakeawarden inendet ak 115,000 Kenya shillings ako kakoureren inendet 98 times. 98 times kakoureren Helen Cheruto ako inendet ko the highest player of the hour so far. So siri nebo urerioni ko iureren konyil chechang, like the more you play, the more money you make. So chil kityo *292# ak ilewen your lucky box. Now, acha tuende kwa maswali ya Tsunami Baby. Aya, kuna Terry, hi Jackie, msalimie sana Tsunami na umwambie kuna hii swali nimengoja sana kujibiwa na Tsunami. Hiyo scandal ya ile song ilikuwa inasemekana iliuzwa mara iliibiwa, ilikuwa aje? Please let him shed more light on it. Alafu pia Tsunami, do you also do songwriting ama you just write for yourself and sing for yourself?
I always write for myself. And that's why hata ikitokea kwamba mtu aseme kwamba okay, kwa hiyo story ya music kuchukuliwa, acha nisiseme kuibiwa. My music ilichukuliwa na ilikuwa Robbie the Queen. So but akaambiwa na mafans aitoe after wameprove evidence kila kitu. My producer, unajua ilisemekana kwamba Tsunami alienda kurekodi ngoma after ameona tume release. So I thank God kwa sababu producer wangu alibaki kuwa faithful, hakunisaliti. Akakuja wakaingia live TikTok, akaonyesha watu tarehe yenye Tsunami alirekodi hiyo muziki. Nilirekodi mwezi wa, I think it was mwezi wa 8 tarehe 23 ama mwezi wa 9 according to venye walionyesha tu hivyo, ikawa imemaliza kila kitu, wakajua kwamba ngoma ilikuwa yangu. Sipendi kuiongelea sana kwa sababu mambo mengine pia Inaniumiza. So mi naweza sema tu music mi hujiandikia music yangu kabisa. Yani ukiona tu idea, mbona hizi idea zinakujanga na zinakuwa trending? Ni kitu mi mwenyewe huwa nafikiria. Yeah. Na pia kuna team sasa ya watu wasanii ambao pia tuna work nao. Wako under White House Empire. White House Empire is a group of music ambayo naweza sema ninaomba Mungu ikuje kuwe kama Wasafi ya kesho. Tuko na wasanii ambao pia nimekuwa nikiwasukuma kwa support. It's only that sijapenda kuweka sana public. But kuna wasanii ngoma zao zimehit.
Wow.
Hata ukienda watch video zao utaona iko na logo ya White House Empire. Ngoma huwa zinaenda viral. For example, hii ngoma ya I'm now 24 and I'm still virgin.
Wow. Yeah.
Ni ngoma ilienda sana viral. Kuna huyo anaitwa Feiko aliimba hiyo ya I'm now 24 and I'm still virgin. Kuna Angela Kerebei aliimba ngoma ya Kionge mwani kinyegi bataya chemerere. So ako under, hiyo ndio kitu sijai penda kuongelea.
Wow, wow, wow. Wow. Kai, hao ndio wasanii unawasupport sasa.
Yeah, I'm supporting them hata siku moja nitawaleta.
Wow. Yeah, that's amazing.
Kuna pia Dogo Vic. Dogo Vic niliwaambia kwamba alikuwa ananifunza venye nafaa kuandika muziki kwa shule. Na wewe umeona Dogo Vic amekuwa akipambana pia.
Kabisa.
So nikamwambia Dogo Vic, I think it's high time pia nimsupport akuwe ndani ya White House Empire. Na wasanii wengine kuna kina Kitalian Boy, unamjua pia.
Yeah.
So hizi muziki zinakuja kuhit. Huwa mimi nasemanga hata ukiangalia Wasafi wanakuanga na team ya wana work as a team.
Yeah.
So long as msanii amekuja na idea yake, kwa mfano huyo Feiko amekuja na idea yake, I'm now 24 and I'm still virgin. Kila mtu anakuja, tunakuja kusikiza kama team kwanza hii muziki ikoje.
Wow.
That's why Kitalian Boy umeona ngoma kama ya Muguleldanyon Perenduk nduk nduk Bestie Bestie, aliimba ngoma nyingi, amefanya ngoma mingi pia. So mimi naweza sema there is something big iko inakuja tu ndani ya Kalenjin. That's why nawaambianga na aim kupeleka Kalenjin music to the world.
To the world. So let's say mi nataka kuingia kwa hii empire ya White House. Mi ni msanii upcoming. Nafaa kufanyaje?
Kama wewe ni msanii upcoming, kuna management ya White House. Sasa kuna team ambayo wanakuwa na deal na kila kitu, kwa sababu huwezi ukahandle kila kitu mwenyewe. So kuna mtu kazi yake ni kufanya hii na hii na hii. But maybe since hatujaweka kila kitu public kwanza, anaweza akanitafuta, achukue namba yangu ya WhatsApp pale, ashare kazi zake, nipe team, wakikubali ajoin, na hivyo ndio tunamsupport.
Ha. Ha.
But sisi tunaangalia mtu mwenye ako na uwezo pia na bidii na uvumilivu, kwa sababu ukiwa mtu ambaye uko na tamaa ya kumake it ni ngumu, huwezi make it haraka.
Yeah.
Wewe unajua venye nilikuja hapa mara ya kwanza, ningekuwa na tamaa, huenda ningekuwa nilipotea.
Ungekuwa hapa, yeah.
Lakini nilivumilia sana. Kuna siku tu mimi najua nitakuja hapa niseme sasa story yangu yenye sijawahi fichua.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu nikikuja niongee hivi, maybe mafans wangu watakuwa wanalia na wanasema Tsunami si ungetuambia. Sasa hawako wananijua, kuna vile ningewaambia. Nilipitia mambo mengi sana.
Yeah.
So msanii lazima akuwe mvumilivu pia na akuwe na bidii.
Sure.
Yeah.
Okay, kuna Sharon, please Jackie, ebu muulize Tsunami, is he single or taken? Otherwise, naweza mtoa kwa block.
Naweza sema for now kama venye mmenipenda na mjue anything about mimi, muendelee kunipenda hivyo, mpende kazi zangu tu hivyo. And mafans wangu wengi pia wananiambianga Tsunami, aswa ladies, kama Tsunami uko na mtu usitupostie juu utatuumiza.
Utawa heartbreak.
Na kama hauna mtu baki hivyo. So hivyo ndio wananiambia. So acha mimi niwaheshimu, nyinyi muendelee kupenda music yangu, that's all. Tukianza kusema mambo na relationship, tuongelee relationship, sioni kama ni ya maana sana kama kazi yenye tunafanya na muziki yenye naendelea kuwapea.
Yeah, so tukiongelea hiyo Tsunami, tumeona hii wiki Vicky Brilliance and the family wamekuwa wakitrend hadi jana tuliona Vicky Brilliance akiambia mafans kwa Facebook, nataka support, nataka advice yenyu because of challenges zenye amekuwa akiface kwa marriage, right? Wewe ni msanii. Of course itafika mahali hata wewe pia utaingia kwa maneno ya marriage na kila kitu, unaelewa? So kama msanii, ni nini umejifunza haswa ukikuja kwa maneno ya kubalance maneno ya ndoa na maneno ya usanii, na maybe advice yenye msanii mwenzako anaweza akajifunza kutoka kwako?
Kitu mimi nasema kama sisi ni wasanii, Msanii yeyote awe ni from Rift Valley ama outside Rift Valley, wakati unafanya mambo yako pia, okay, kuna watu pia wanaweza penda kuwaona mkiwa familia hivyo, lakini siku yenye utajua kumbe wengi wako wanawapenda pia, watashangilia sana downfall yako sasa, maybe mkikosana. So kitu mimi naweza sema na mimi mwenyewe nimejifunza ni kwamba mambo na relationship ama family ibaki private tu unless otherwise, kwa sababu ukiona mtu kama Sweet Star, tunafaa tuige tu Sweet Star kama ni mapenzi na venye anajiconduct, kwa sababu Sweet Star hata kama amekuja kuiweka public, alikuja kuiweka juzi juzi wakati ameona amestabilize, alafu pia haja expose sana familia kwa social media, kwa sababu the more you expose these things inakuja inaharibu career yako kabisa. Juu mistakes zenye watu wanakufuatilia huku na huku na huku na unaweza kuja kupotea kwa music. So mambo na relationship, marriage, kama hujai expose relationship yako, we baki tu hivyo.
Wow. So as we wind up, Tsunami, what's your message to my fans? Najua leo ni Valentine's Day. At least wawishie pia Valentine's Day, waimbie kidogo hiyo song. Unajua?
Yeah. So to my fans, ningependa kuambia asanteni sana kwa kunisupport. My fans dunia yote tu, kwa sababu Australia niko na mafans, Canada, Gulf, Team Strong wamekuwa wakinisupport pia sana, US, Upper Rift Valley na pia Kenya na jamii zingine. Mi nasema asanteni sana kwa kuendelea kunisupport na kukubali kazi yangu. Mpoa wangu iko na more than 4 million views, of which inaweka Kalenjin music kwa level ingine. Na ukienda kufanya statistics utapata kwamba Kalenjin music iko ina take over. Ukifanya tu research utaona kwamba Kalenjin inaenda juu. Mbona? Ni kwa sababu ya kazi yenye sisi tunafanya na mnakubali. Jamii zingine zimekuwa zikiongoza kwa mziki kwa muda mrefu, lakini we are happy kwamba pia hata sisi tunaanza kupanda. Tuko top, I think top 2 if I'm not wrong.
Wow.
Yeah. So ni Valentine, wapendanao wapendane, wenye wako single tujaribu baadaye after Valentine. Lakini mi si advisingi mtu akae single.
Sasa na kama hakuna mpoa, utafanya nini?
Lakini sasa wakati mi nakuwa na preach, mi najitanga pastor wa mapenzi. So wakati nakuwa na preach mapenzi kweli, si unaniaibisha mimi ukijikalia bila mtu, ni kama maombi yangu na mahubiri yangu.
Watu mko wapi?
Ni kama mahubiri yangu haifanyi. So kwa wenye wanapendana wapendane, kwa wenye wana wapoa pia mimi nawaombea Mungu mpate. Unaweza ingia TikTok, kuna ka album nilidrop ya ngoma zangu, okay, naweza ita kama album kwa sababu nimeziweka mingi. Ukiingia TikTok yangu ukiona, ukiscroll hivi tu mwanzo mwanzo utaona vitu za red mingi sana. Ukiclick pale utapata kuna Shakila. Ni wewe tu choose utadedicate hiyo kwa mpoa wako ama ngoma ya I Promise. Shakila ni kama navyompenda Bahati Diana, na hivyo nitakupenda Shakila.
Yeah.
Kowia chamda sweet star Jamila, na hivyo nitakupenda Shakila. Kuna I Promise, Sweetie nenywa machegero gonda, agimwowon netosangalino. Baby nenywa machegero gonda, agimwowon nemilamba chego. Mimi nakupenda kiukweli siyo chocha, kama kupenda ni kosa mimi nifungwe. Hiyo ni I Promise. Kuna na walosema sitaenda mbali.
Yeah. Tuseme tu full album.
Tuko na mpoa wangu. Yaani hizo ngoma zenye ni more of love kama hii ya kuna yenye na trend saizi inasema nanogure ni daktari, daktari wa moyo wangu, nanogure ni daktari, daktari nebo muguleldanyun, kwa dosi unayonipa umenifanya niwe kipofu, yani wengine siwaoni baby, mogere kabisa. Hiyo ni daktari. Kuna nitogo my happiness, chaguo la moyo wangu, kwake sina stress, mboni ya macho yangu, amnifanyi chochote, moyo ushampenda, sa kwa nini nimwache, kwake sio ni makosa. So ngoma zangu ziko pale za mapenzi ziko mingi sana, siwezi nikaimba hadi nikamaliza yote.
Yeah, wow, amazing. So shout outs, najua kina Hiram wanakuwatch na lazima shout outs zitembee.
Kwanza Hiram aliniambia nikusalimia sana.
Oh, asante.
Yeah.
Msalamie.
Hiram kabisa salamu yake alinituma. Kuna Lioness Lizzy alinituma. Kuna mwingine anaitwa Sha, kina Laluna, kuna kina Seleyan, watu wengi sana nikiwa mention, hata kuna Dennis Meli na Gliden. Ni wengi. So si kwamba sijataja mtu na mdharau ama si wa muhimu, wa umuhimu yoyote kwangu. These people have been supporting me. Hata ukiniambia Tsunami andika hapa, kama kungekuwa na board, ningeandika mpaka twende the other side. Wako wengi sana watu wa Australia na mi nashukuru kwa support yao. US pia kuna jamaa ambaye, okay, hatujakuwa tukiongea sana, lakini mi nachukulianga kama amekuwa akinisupport kwa sababu ya Kass. First time nikikuja hapa, wakati nilipeana namba hivyo, this guy akachukua namba yangu, anaitwa Denny, anaitwa Collins Kibet. Ako Washington State. That guy akawa ananisupport sana kwa kazi zangu mpaka Mpaka penye nikafika baadaye nikaona mambo inasonga hivyo, kwa sababu nakumbuka hata nikienda ile Korom nikikuja ile Korom ya Nairobi, yeye ndio alini dress full.
penye umefika.
So aliwahi ni support.
Hey, shout outs to you, Collins. Big up.
Na watu wengi sana, niko na watu wengi sana wenye wako US. Siwezi nika mention hizi countries zote, zote mpaka nikamaliza, but wamekuwa wakini support. May God bless them so much. Alafu Jantex na Mr. T na kina Ingo Ingo na timu yote ya Eldoret, kina Sambai, walisema nikusalimie pia na nisalimie mafans pia.
Niwasalimia, hao ni Watu, hao ni wazito wa mine.
Yeah, na Eldorians wote, alafu watu wangu wa Eldoret ningependa kusema nawapenda sana kwa support ambayo mnakuwa mnanipea kila wakati. Watu wa Elgeyo Marakwet nashukuru sana. Tuseme Bomet, Kericho, Nakuru, kila mahali penye mmekuwa mkinisupport. West Pokot, may God continue blessing you na msichoke kunisupport. I wanna take Kalenjin music to the world kama venye niliwahi sema kitambo.
I'm telling you, Tsunami to the world, guys. Tumshikilie mkono, tutafika far na ataenda mbali sana. To the supporters wa Tsunami, by the way, Team Australia kwanza, you guys, you are amazing. Mumemshikilia and we are so proud of you. Mna support talent. We are so proud of you. Mbarikiwe sana na tuendelee kusupport talent. So kama unani watch na huja subscribe YouTube ya Tsunami, sijui unafanya nini. Wiki to YouTube akisearch Tsunami Baby, subscribe kama huja subscribe, share kama umesubscribe, at least tufikie watu wengi to grow talent pamoja.
Alafu nisisahau pia watu wa Qatar wamekuwa pia wakinipenda sana kwa sababu kulikuwa na event hata ilikuwa ifanyike jana 13th, but kuna vile haikuingiana, nikaona nimefixiwa na Vicky Brilliance kwa event ingine ya Qatar. Probably mwezi wa 4 ama 5 hapo. I might be flying to Qatar. Thank you so much kwa support yenu, bila kusahau mamangu. Mamangu anaitwa Emily Kilimo, by the way, sijawahi mtaja jina, na my dad anaitwa Reverend David Suter Cherambos. Nawasalimia wote na watu wa home Chepsiro Kiptoror Ward, haswa Benon, kuna Tuigoin, Kuriot, alafu watu wa Ziwa, kila mahali tu, siwezi maliza hii majina ni mingi.
Hautamaliza, watu ni wengi na wewe ni msanii. Hautamaliza kila mtu, wewe ni star. Yeah, so of course please, and tuna appeal to mafans wa Tsunami wenye wako Australia, wenye wako Qatar, wenye wako USA. Tafadhali Tsunami atoke out of the country this year. Na si tafadhali. Watu wa Australia, please mtuone Tsunami na mumtoe out of the country. Watu wa Dubai pia najua nyinyi sio wachache. At least atembee pia akawaperformia huko show moto moto. Otherwise, ameche alecho chitab Kalenjin kakitukchi yotok eng betutab rani kemite ak one and only Tsunami Baby, ako ibwat ile taketuitosi kora eng tai kemite ak Flex CBT. Huyo pia ni msanii mwingine mnoma, ameimba nyimbo za love. I'm telling you, leo it's about love, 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 love. Kora ameche abwatun ale kikoitoi rabisiek eng mafans, itinye boroindo ibelchigei up to 400K. Kito neiyoe kityo ichile *292#, *292# ak iomokan ak rabisiekuk. Box number 4, nimekwambia kuna Valentine's giveaway ya 60K. Cheza five times. Box number 5, normal giveaway, chotok che bonus guarantee, cheza five times. The more you play, the more money you make. So chil kityo *292# ak ilewen lucky box. In the meantime, tutapata Flex, and then after Flex ni performance ya wasanii wetu wa leo.
Alafu
moto.
Kuna rafiki ya Tsunami anaitwa nani? Sasa unasahau rafiki yako kumsalimia?
Anaitwa Mambet
Mambet, Mambet amano?
Eldoret.
Mambet ab Eldoret mwenyewe. Ko Mambet is name noma. Shout out to you, Mambet, and thank you for supporting Tsunami. Wamekuja na Tsunami, by the way, ako hapa studio. Sijui amewacha wapi mpoa wake na ni Valentine's. Unajua Valentine's it's very risky kama wewe ni mwanaume unatembea peke yako. I hope mpoa atakuja. Otherwise, thank you guys. Tukutane tukiwa na Flex in a few.